Haya, tumefika tena, tumefika leo.
Umefika tena.
Hapa ni wapi tumefika leo?
Hello, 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 guys. As you know, this is Fundi wa Mayai, the only one in Kenya, the only one in Lang'ata, the one in the world. As you know, we have amazing stuffs for you guys. Be sure to follow me, Fundi wa Mayai on TikTok, Fundi wa Mayai on YouTube, Fundi wa Mayai on Facebook, and it gotta be lit. Hello, niaje?
Yes, poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevin_kisaka.
Na hapa hivi Lang'ata nimesikia wanakuita Kibra. Kibra jina ilianza lini?
Hiyo jina ilianza ilitokana na mambo ya kutei, alafu tena natambua area yangu Kibera namba 8.
Aha.
Sasa nikienda mahali yoyote, nasema mimi ni msee natoka Kibera kwa yani jeshi ya baba, yani mimi ni mtu wa baba da.
Aha. Aha.
Hata niende mahali hata wapi Mount Kenya, mimi nasema mimi ni mtu wa
Baba Damu.
Mtu wa baba, sisi ni watu wa baba.
baba damu.
Na sasa unajiita Kibra.
Yeah.
Pia vile vile Octopizzo anajiita namba 8, namba 8, kila kitu yake anasema namba 8.
Yeah.
Aliniambia juzi hadi kwa kikombe ameandika namba 8.
Yeah.
Umewahi kutana na Octopizzo?
Octopizzo nimekutana na yeye mara mingi.
Mhm.
Nimekutana naye mara mingi, tumepiga naye shughuli kidogo, mambo ya talent pia ako nayo, anasaidia wasanii. Ni mtu nilikuwa natamani kukutana na yeye na nikakutana na yeye.
Ulikuwa umeniambia kwamba before to meet, before tuanze hii shughuli, uko na advice kwa wanadada.
Yeah.
Ungependa kuongelea nini wanadada?
Niko na advice kenye inaniuma sababu pia mimi ni mzazi, niko na watoto wasichana.
Mhm.
Niko na watoto wasichana alafu niko na masista. Sababu kenye naweza wa advice hao warembo hawa. Waache kutegemea sana hao masponsa hao wanaume hawa.
Yeah, masponsor
Hao wanaume unajua kuna mwanaume ako na pesa na ako na roho ndogo. Akikuona uko na jamaa mwingine, ananunua hata wasee wakuue.
Anakunyuria.
Wanakunyuria roho safi. Mimi naomba tu hao wasichana wetu hao wa Kenya hao wasichana wetu. Hata sisi wana boda boda hapa, hata sisi tunajitumanga, hata sisi tuko na warembo hata kushinda hao wenye hao wanaume wanang'ang'ana nao. Wakuja kwa sisi tuwasaidie advice, waachane nao wanaume. Patana na mtu yeyote tu, mwanaume yeyote tu, mwanaume ni mwanaume. Mwenye anajituma kwa hustle. Acha kukimbilia hii mali ya haraka haraka. Ujue mtu alipata aje mali, eh?
Haraka haraka alipata aje mali ya.
Labda mtu ako mambo yake ya madevosipa. Sasa hii mama makanisa ni mingi, hata makanisa hujui ni aje. Unaweza tumwa hata enda uua mtu fulani. Unapata wao msichana anauliwa. Kwanza ni maajabu, ni kitu ilinishangaza sana. Napata yule msichana mwenye aliuawa huko amepimwa ukimwi, amepimwa kila kitu na huyo jamaa. Huyo jamaa akajigonga. Bila alijigonga tu hivi pap. Na akasema wewe naye bana inabidi uende mbinguni. Sasa unaona vitu kama hizo bwana, nafaa tuepukane na masista. Madada zetu tunaomba tafadhali.
Tafadhali kabisa.
Tafadhali. Mwachane na hao wanaume. Pata tu hustle mwenzako, ng'ang'ana na yeye.
Mwanze na yeye life ya.
Kama Mungu alisema utakuwa tajiri, utakuwa tu tajiri. Hata mimi nilianza kama nachungia watu ng'ombe. Nilianza kama nachungia watu ng'ombe Western. Nikakuja Nairobi nikafanya fanya usoja nini nini. Mungu akanionekania, nikaingia kwa stage ya pikipiki, nikaanza na skodi, nikaanza na nini. Sasa niko na pikipiki yangu. Sasa nimejiandika mimi mwenyewe. Hata nikibeba 200 ni yangu.
Yako kweli.
Masista tunaomba tafadhali. Hii mtandao zitatupoteza. Yangu ni hayo tu.
Hello, hello, hello guys, this is Kibra namba 8.
Yeah.
Anasema ya kwamba after umejigonga ama hey, nakwambia ile maneno yanopata hapa hivi mtaani Lang'ata ni kujigonga. Neno mpya, msamiati mpya ambao nimepata sikia leo. Sijui kujigonga ni nini Kibra, hebu muelezee tu mtazamaji.
Kujinau.
Kujigonga ni nini?
Kujigonga ni yani huyo demo ushamkula yani. Hiyo ndio inaitwa kujigonga.
Ama umefanya na yeye mapenzi.
Wale wajanja wa Nairobi wanajua kujigonga ni nini. Yeah.
Ni kujinau.
Yeah.
Hello, hello, hello guys. Till next time, usisahau neno kujigonga.
Kujigonga.
Yeah.
Ni kujinau.
Thanks.
Nasema tunarudi nyuma hivi.
Ama nimesita sita sana.